Shadhili, Al-Alawi, Al-Qadiri, sijui Nakshabandi. Sana wasufi hao ni jina tu, kama msikiti wa Mungu kasema msikiti wa mwenye mkuu. Hii innal masajida, lakini hakukataza kusema msikiti wa Kichangani. Ni msikiti wa Mungu, lakini sema msikiti wa Kichangani ni alama tu. Kwa hiyo zipo nyiradi za hizi, nyiradi za Shadhilia hizi kasema Mtume zipo, lakini kwa sababu ni Sheikh anayenasibika na tarika Shadhilia akaziandikia katika kitabu akawapa wanafunzi wake. Lakini hizi hizi alizosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiingia alfajiri, ukiingia asubuhi, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Sema bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Na mfano hivyo. Ikiingia magharibi, sema tena nyiradi hizo hizo. Leo misikiti yetu yote hatusemi majumbani na wala hatusemi misikitini. Mtu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Timu kama unamkuta imamu kama Mursalina, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jamani, ule mpango wetu tunaendelea nao upi? Upi sasa ule mpango wetu bwana? Masala ya mpango wenu sio hapa. Maliza nyiradi kwanza, waambie mpango wetu hapa, Mtume ametutaka tufanye nyiradi. Ishaingia magharibi, ishaingia alfajiri. Sawa Imam Mursalina? Sawa, inshallah. Kwa hiyo misikitini watu wanakimbia kwa ile mipango. Mpango wetu, yani baada ya swala tunaacha kufanya yale mambo aliyotuachia Mtume, inatushughulisha feni. Juzi nimeswali pale bonge la msikiti kama hili, eti feni moja ndio inazungumzwa kikao. Feni moja imezimika, feni moja. Niliswali kule, sitaki kutaja jina, inawezekana ndio kwenu. Imamu kashuka mapovu yanamtoka, anazungumzia koki moja tu iliyozimika kule au balbu. Hey, jamani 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 jamani. Huu wakati Mwenyezi Mungu anataka tumsabihi. Maimamu wenzangu, mmeelewa eh? Mbona sasa Mursalina peke yake? Wengine sio. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina, mnapoingia jioni mtakaseni Mwenyezi Mungu. Kuweni, yani anzeni maneno ya mwanzo ni tasbihullah. Sabihu rabbakum. Hivi kuna baadhi ya watu najua hata ile dua mtu akiamka asubuhi aseme nini ajui. Akishaamka kitandani tu kuna dua anatakiwa useme pale. Unasemaje? Vipi?
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Wa ilaihi nushur. Yaani ukiamka hiyo malibago mimi nilikuwa namtania hii. Hii utani bwana huu. Unakwenda mbele unakuta ya kweli. Ule kwa utani mbele kweli kweli kabisa. Bana Mungu wewe tena mimi. Aya nyingine anasema mtu atauliza mali hadha alkitab. Kitabu gani hichi? Kina nini kitabu hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki hakiachi dogo wala kubwa, yote yameandikwa humu. Ambaye utajijua. Ukikutana na watoto wa mjini wakwambia utajiju chako. Kwa hiyo angalia unaandikaje kitabu chako sasa hivi. Una andikaje kitabu chako? Nilisema hapa sijui juzi wapi nasema. Umeelewa? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mungu anasema mtu atamki manake na afanyi isipokuwa ana malaika wawili, raqibun wa atid.
Mmoja yuko kulia anaandika mema, mwingine yuko kushoto anaandika mabaya. Sawa? Yaani ukijikuna yeye imo nia anakuachia wewe na Mungu. Ukifanya hivyo saa ngapi aligosha huyo. Sasa ukienda huko na ujana. Mwenyezi Mungu atujalie matabu yetu mazuri. Na ndio maana dua nzuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ndugu yako amefariki, mwambie Allahumma laqinhu hujjatahu, mlakinie hoja yake, wa ati kitabahu biyamini, mpe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Sababu kuna watu watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, hawa ni watu wema, Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Na kuna watu watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, hawa ni watu wabaya, Mwenyezi Mungu atuepushe na mabaya ya kupewa vitabu vyetu kwa mikono ya kushoto. Sawa sawa. Kwa hiyo walahul hamdu fi samawati wal ard, na ni zake sifa njema huko mbinguni na ardhini. Manake wakati wote Mwenyezi Mungu anatakaswa na anahimidiwa huko. Wa ashiyan, na pale unapoanza usiku. Wa ashiyan, na pale unapoanza ashi ni pale unapokwisha mchana na kuanza usiku, ile ndio inaitwa asha, ashia. Wengine wanairudisha mpaka alasiri, yani baada ya alasiri ashi inaanzia pale. Wengine wanakwenda nayo hapana, mpaka jua lizame kabisa, ashi inaanzia pale. Sawa sawa. Wahina tudhhiruna, umeona mchana eh? Mchana umewekwa mwisho kabisa, na wakati mnapoingia katika adhuhuri, na wakati mnapoingia katika adhuhuri. Kwa hiyo mote umhakikisha wewe unamsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, pamoja na kazi zako. Hakuna ubaya wakati uko unashona charani yako huku mdomo wako unamunyamunya tasbihi na kumswalia Mtume na kuleta istighfar, unaendesha, usipige mruzi. Unapiga gea huku unasoma vitu, unamsabihi Mungu. Kwa sababu kawaida ya mdomo usipoupeleka sehemu utakwenda sehemu. Mdomo wako usipoulazimisha kusema maneno fulani utasema kinyume cha maneno yale, ndio maana yake. Usiposema maneno ya kusifia utasema maneno ya kufanya ya kubwegeza. Usiposema maneno mazuri utatukana. Yaani mdomo wako usiuache hivi hivi, umekaa kimya tu. Imeeleweka? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Miraji alimuona mtu hajulikani ni ndege au malaika au, akauliza kumwambia Jibril, nani huyu? Huyu nani? Akaambia hadha rajulun min ummati, huyu ni mtu Muhammad, humjui, ni mtu katika umma wako. Mbona kama malaika, kafanya nini mpaka anaishi huku? Akaambia huyu kana lisanuhu ratban bidhikrillah, kana lisanuhu ratban bidhikrillah, ulikuwa ulimi wake ni mbichi mbichi, mlaini, mteketeke kwa kumtaja Mungu. Wakati wote mlimi wake huko la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, au subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, au astaghfirullah lilmu'minina. Yani mdomo wake hautaji chochote, unataja Mungu tu, hauna matusi, hauna chochote. Ukinyamaza katika dhikri unakwenda katika Qur'ani. Yani mdomo haukai. Hata ukimsikia anaimba basi ujue anaimba nini? Anaisoma Qur'ani. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruh. Na nikwambieni, ukijizoesha ulimi unazoea. Mwanadamu hakuna asichokiweza. Tatizo amejizoesha. Narudia tena, wewe kama mwanadamu vitu vingi Mungu kakujalia unaweza kwa sifa ya kibinadamu, lakini sharti ujizoeze. Ndio maana kuna kitu kinaitwa mazoezi. Kuna mtu unamuona anafanya mazoezi, anafanya kitu, wewe ukimpata training nzuri akakufanyia, utaweza na wewe. Unaweza kuchukua mguu wako ukauweka hapa. Hapa ndio ulipoumbwa mguu kuweka hivi. Hujaona wale wa China wanaocheza wushu? Anatia kichwa huku kinatokea kwa pani. Mazoezi yale. Sasa wewe unaweza mazoezi hayo ya kucheza judo, uwezi mazoezi ya kufanya mdomo wako la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Uzoeshe mdomo wako Uzoeshe mdomo wako kumtaja Mungu. Leo kuna watu tumeizoesha midomo yetu, hata ukitaka kumsifu mtu unamtukana. Ah, jamaa mshenzi kweli kweli. Yaani ile mshenzi mwenyewe ndio anaona anafanya. Mchezo. Bwana, nimekutana bwege mmoja huko anaendesha gari. Usidhani kamfikiria bwege bi maana albwege, yani bwege ndio mjanja. Kajizoesha hivi. Mineno mikubwa mikubwa mizito mizito. Kajizoesha. Ukijizoesha utazoea. Kwa hiyo tuanze kujizoesha sisi wenyewe, lakini na watoto wetu tuwazoeshe. Hasa hii Qur'ani, dhikri kubwa kabisa, dhikri al-Qur'an. Kuna watu mpaka leo unashangaa hawawezi kusoma Qur'an. Yaani akishika msahafu akiletewa anakuambia ah, sina miwani bwana. Lakini magazeti yote anasoma yeye. Tena magazeti kwa majina hilo hilo moja. Kajisemea mmoja katika mashaka zangu, utamkuta huku ana Daily News, huku ana Habari Leo. Ndio hilo hilo moja. Na Habari Leo. Huku ana Citizen, huku ana Mwananchi, ndio hilo hilo. Lakini wamekubabaisha babaisha, una mlundo wa magazeti kisa ametofauti ya majina. Ah, vipi Citizen leo umeiona? Ah, mimi bwana nipe Citizen, nipe Mwananchi, nipe Daily News hapa, nipe Habari Leo, nipe Mwana Sport, nipe Mwana Michezo. Wewe moja lina kutosha. Mswali Mtume Muhammad. Soma Qur'ani bwana. Huku mnanisikia huku? Dhikri kubwa ni nini? Kuwa na msahafu wako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب. Huoni damu inatembea ukisikia hivi? Huoni damu hivi, ubongo unakaa vizuri eh? No, ubongo unakaa vizuri. Asante bwana. Shukrani, asante. Qur'ani, soma Qur'ani. Dhikri kubwa kabisa. Unapoteza wakati wako kwa kusoma Habari Leo kwa lugha tofauti. Sawa? Sheikh King, asante bwana. Mwenyezi Mungu akujalie nyingi hizi. Nyingi hizi. Tunaendelea eh? Wa ashiyan, imeeleweka ashiyan. Kwa hiyo unaweza kuona mtu katika baadhi ya tafsiri anasema wa ashiyan na alasiri, kwa maana hii ndio itaja mimi, yani mwanzo wa usiku akimaanisha mwisho wa mchana. Akasema Mwenyezi Mungu, yukhrijul hayya minal mayyiti, anakitoa kilichokuwa hai kutokana na maiti.